Asante. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nami, basi nikukaribishe katika simulizi yetu, na tunaendelea katika sehemu yetu ya 4 katika simulizi hii ya ndugu yetu Michael, na tunaendelea kumsikia ndugu yetu Michael akiendelea kutusimulia kuhusu safari yake ya mapenzi. Basi kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi naomba usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii ili na wengine wakajifunze au wakapata elimu kupitia ndugu yetu Michael. Michael ametuletea story hii ili mimi na wewe tuweze kujifunza namna ya kuishi na watu ili tusije tukarudia makosa ambayo ameyafanya ndugu yetu Michael. Tunaendelea pale tulipoishia katika sehemu yetu ya tatu ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Story of My Life. Na simulizi hii, anayewaletea simulizi hii sio mwingine, ni mimi, huwa napenda kuniita DJ Eric. Niazime sikio lako mwanzo mpaka mwisho katika simulizi yetu hii ili tuweze kujua ndugu yetu Michael ana kitu gani ametuletea katika simulizi yetu hii. Ndugu yetu Michael anatuambia kwamba pale pale tulipoishia, Michael anatuambia kwamba alipoamka alimkuta mpenzi wake pembeni akimuuliza, "Baby, umelewa? Kwa nini umekunywa pombe?" Kabla Michael hakumjibu, alidakia yule shemeji yake ambaye ni rafiki wa bwana Michael. "Hapana shemeji, unajua ndugu yangu jana tulikuwa kwenye party, alitaka kujaribu kunywa pombe. Kwa hiyo kama unavyomuona zikamfanya ashindwe kabisa kuvumilia mpaka kumpelekea kuwa katika hali kama hii. Kwa hiyo hakuna kitu kingine shemeji, kuwa na amani kabisa." Ndugu yetu Michael anatuambia baada ya rafiki yake kumjibu vile mpenzi wake, Michael alisimama kitandani kisha na kuketi na kuegemea ukutani. Ndugu yetu Michael anatuambia kwa muda ule alishindwa cha kuzungumza zaidi ya kulia tu. Sasa ile hali ilimfanya Bahati aendelee kuhoji zaidi kwamba ni kitu gani Michael kinakusumbua. Kwa kuwa Michael alimpenda sana Bahati, basi Michael anatuambia kwamba alihofia kuielezea ile situation iliyomkuta jana, akijua kwamba kama ataielezea ile situation au kama atalielezea tukio lile, huenda likamfanya mpenzi wake akakasirika kwa kumshutumu au kumhisi vibaya, na kama ingetokea hivyo, basi huenda Michael kwake ingezidi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu huenda Bahati angekasirika, na kitendo cha Bahati kukasirika basi kingemfanya Michael azidi kuteseka katika moyo wake, kwa sababu asingepata tena muda wa kuwa karibu na Bahati, kwa sababu Bahati angetafuta sababu ili wagombane. Michael anatuambia alivumilia, lakini baada ya muda akajikaza, ikabidi aelezee kama vile alivyoelezea rafiki yake. Hakuelezea tukio lolote kwamba alimkuta, na wala hakuelezea kwamba analia kwa sababu yake au alikunywa pombe kwa sababu yake. Ndugu yetu Michael anaendelea kutuambia ile siku ilipita. Michael kwake ilipita kwa ugumu, lakini kama unavyojua ugomvi wa wapenzi wawili humalizika kitandani. Ndugu yetu Michael anatuambia Baada ya muda walichukuana yeye na mpenzi wake wakaenda nyumbani, yakafanyika ya kufanyika. Basi ile siku ikapita. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya IKITV, napenda kukukumbusha kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza pale tu tutakapokuwa tunaachia miendelezo ya simulizi zetu. Na mwisho wa simulizi hii, basi kuna simulizi nyingine nzuri nitawaletea, lakini simulizi hii inazungumzia yatima. Tunaendelea na simulizi yetu ya Bwana Michael. Bwana Michael anaendelea kutuambia ile siku ilipita na maisha mengine yakaendelea. Kuanzia hapo Michael akaanza kumfanyia uchunguzi mpenzi wake. Lakini pia Michael anatuambia baada ya muda kidogo kupita, Michael alimtafutia kazi huyo mpenzi wake maeneo karibu na ofisi yake ya kuuza duka. Michael anatuambia haikuwa ngumu kupata kazi kwa sababu nafasi ilikuwepo. Basi bwana Michael akamfanyia nafasi hiyo, mpenzi wake akaipata. Baada ya muda kupita kama wa siku mbili tatu, basi yule binti alianza kazi kwenye hilo duka. Michael anatuambia mwanzo wao ulikuwa mzuri hapo dukani, muda wote ilikuwa amani, furaha, vicheko, kwa sababu muda wote walikuwa wanaonana. Michael anatuambia kwamba aliishi na mpenzi wake katika hali hiyo, huku akiwa karibu naye takribani miezi kama mitatu. Na kwa kuwa Michael alikuwa anampenda sana yule binti, basi Michael alimsamehe pasipo na yule binti kusema samahani. Na kwa kuwa binti alifanya siri, basi Michael aliamua kuifanya iendelee kuwa siri pasipo na kumwambia mpenzi wake kwamba aliwahi kumfuma au kumshuhudia akiwa na mwanamume mwingine, na tena wakiwa katika maeneo si rafiki. Michael hilo aliamua kulimezea na akaliacha liishe hivyo na maisha mengine yaendelee. Ingawa moyoni ilikuwa inamtafuna kila akikumbuka ile tukio, lakini kwa kuwa alikuwa hana namna, aliogopa pia kumpoteza, basi aliamua kuwa kimya na kufanya maisha yaende. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii ya Story of My Life, natumai hata wewe hapo ulipo kuna situation unapitia, ya kuna changamoto yoyote huenda unapitia kuhusiana na mahusiano au mapenzi. Sasa ningeomba nikushauri kwa namna moja au nyingine, usimpe mwanamke 100% katika mahusiano, au wewe mwanamke usimpe mwanaume 100% katika mahusiano, kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka. Wewe utakavyompenda sivyo yeye atakavyokupenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika masuala zima la mahusiano, basi tuwe makini sana katika uchaguzi wa mtu sahihi. Ingawa vijana sasa hivi wengi wanaangalia sura na shape, hivyo vitu vitatutesa sana katika maisha ya mahusiano, na kila siku tutaona mahusiano hayana maana. Lakini je, wewe ulikuwa sahihi katika kuchagua mtu ambaye atakufaa katika maisha yako? Hilo swali na kuachia wewe mpenzi msikilizaji. Mimi naomba niendelee na simulizi yetu. Michael anatuambia kwamba siku zilipita, miezi ilikatika. Siku moja Michael akiwa ofisini kwake Kaja mpenzi wake, kwa sababu wako karibu, karibu yani fremu ya bwana Michael na fremu ya mpenzi wake zipo karibu. Akaja mpenzi wake akamwambia, leo nitawahi kufunga kwa sababu nyumbani mama ameniambia niwahi kurudi, yeye anataka kutoka. Kwa hiyo pale wadogo zangu watakuwa peke yao. Hata hivyo nishaomba ruhusa kwa bosi, nikamwambia kwamba nitawahi kufunga kwa ajili ya changamoto hiyo. Kwa hiyo baby, ukifunga ukimaliza basi utakuja nyumbani. Wakati Bahati anasimulia hayo, rafiki yake na bwana Michael alikuwepo. Michael akaitikia akamwambia, hakuna shida mpenzi wangu, basi wewe muda ukifika utaenda, mimi nikitoka hapa ofisini nitakuja. Wakakubaliana. Muda ulipofika, Bahati alifunga ofisi na kisha kuchukua bodaboda na kuondoka. Lakini wakati wale yale akiwa inaendelea, rafiki yake Michael akamwambia, bwana, mimi safari ya shemeji nina mashaka nayo, ila kama mwenyewe utakuwa utaafiki, basi mimi naomba akitoka hapa isipite muda mrefu na wewe nenda nyumbani kwao, mimi nitakuangalizia ofisi yako. Bana Michael alifanya kama alivyomwambia rafiki yake. Baada ya nusu saa kupita, bana Michael anatuambia na yeye alichukua bodaboda kisha na kumfuatilia. Wakati akiwa njiani anaelekea, akamkuta maeneo fulani akiwa kwenye pikipiki, lakini nyuma yake kukiwa na mvulana amekaa. Ikabidi Michael amfuatilie moja kwa moja mpaka kujua anaishia wapi, lakini ilipofika sehemu yule mvulana akashuka, bodaboda ikaendelea na Bahati akiwa nyuma. Basi pale Michael hakuwa na mashaka tena, akiamini kwamba labda yule abiria akaomba lift na vitu kama hivyo basi, lakini hakusita kumfuatilia. Kwa hiyo alifika mpaka kwao yule binti na Michael akafika. Alipofika sehemu fulani akakaa, akawa anasubiri kuona nini kitatokea. Je, unadhani Michael ataona nini na nini kitatokea baada ya Michael kufika nyumbani na kumkuta mpenzi wake akiwa anajiandaa? Naomba kwa leo tuishie hapa. Asante na chao.